Karibu.
Asante, haleluya. Namshukuru Mungu, nilifika jana kwa mara ya kwanza. Nilivyotoka hapa nilikuta nyumbani nzi wamekufa kama nimepuliza dawa, ni wengi kweli. Nikabaki na shangaa. Nzi. Nzi. Nimewapiga picha, niko nao kwenye simu. Ndio hicho tu nilichoona kwa jana. Nashukuru Mungu, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom kanisa. Nawapenda katika jina la Yesu. Niko mahali hapa kumshuhudia Mungu kwa matendo yake makuu anayoyatenda kila iitwapo leo. Wana wa Mungu, Mungu anatenda kila siku, japokuwa hatusimami kila siku kumshuhudia. Sio kwamba hatendi, anatenda, yani anatenda. Nyote mliokaa hapo, Bwana Yesu anatenda kila siku. Ni uoga na hofu na kuyasema matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niko mahali hapa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kijana wangu wa kwanza. Mungu amemfanikisha. Alikuwa hana kazi, Mungu akampa kibali akapata kazi, japokuwa ni kwa mtu, lakini amepata kazi kutoka kwenye kuwa DJ, katoka kwenye DJ, kaingia kwenye UMC, UMC anaendelea nao, hatimaye kuna mtu akamwajiri. Namshukuru Mungu kwa sababu amepata kiwanja, na hicho kiwanja ameshajenga chumba na sebule. Kwa kweli namtukuza Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu. Wana wa Mungu, tuko mahali hapa, hatupo kwa hasara. Mungu anaendelea kutuheshimisha pamoja na vizazi vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu. Pia ndani mwangu nilikuwa na panya wengi wa kutosha. Wengine msemo wa baba anasema watu wanafuga ng'ombe wanywe maziwa au kuku wa mayai wale mayai. Mimi nilikuwa na panya. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ameniondolea na hicho kitu. Yaani kilikuwa ni kitu kibaya sana. Kishapika mkaivisha wanasogea, yaani kama binadamu kabisa. Ngafikia hatua nikawa nasema lakini nyinyi iko siku yenu mtakufa tu, kwa sababu sio panya nyie, nyie ni roho kamili. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, nilikuwa na fangasi miguuni, sehemu za siri. Yaani Bwana Yesu kila iitwapo leo ananiponya, ananitengeneza na anaendelea kuniondolea vifungo vingi ambavyo nilikuwa navyo. Na vifungo hivyo vilisababishwa kwenda kwa waganga kienyeji na pia madhabahu za ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu za ukoo ni mbaya, zinaharibu maisha ya mtu, zinamweka mtu kwenye vifungo vya hatari. Tunaposimama mahali hapa, tuendelee kukazana na ibada, tuchukue mafundisho ya Baba, tusiache maombi. Bwana Yesu mahali hapa anatenda, anafungua. Mimi nilipokuwa ilikuwa ni kufunga, kuomba, lakini sikupata majibu. Nilikuwa ni mgonjwa wa kila siku, nilikuwa na matatizo kila siku, vifungo nilikuwa navyo, lakini nilikuwa naomba, na kesha, naimba, lakini nilikuwa bado nina vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa ni mahali sahihi. Wewe uliyefika mahali hapa, usijiulize, usitangetange. Mahali hapa ndiyo sehemu sahihi, na Bwana Yesu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nami nao kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mungu kanirejeshea watoto wangu. Kwa hiyo namshukuru sana. Mtoto niliyemwacha na miaka 8 leo kaja na mkwilima juu. Jina la Bwana libarikiwe.
Rudi, rudi. Uliwaacha wapi?
Baba yao alininyang'anya.
Alikunyang'anya watoto?
Alininyang'anya watoto. Kuna kipindi kule uliomba maombi, kila aliyenyang'anywa watoto, aliyenyang'anywa vitu vyake kwa kuonewa, kwa kunyanyaswa, lazima atarejeshewa kila kitu. Nami nikasema kwa jina la Yesu ninapokea watoto wangu, nitawaona. Kwa sasa hivi nimewaona. Mwezi uliopita alikuwepo kijana yule wa pili, sasa hivi ndo kaja yule wa kike wa kwanza.
Yuko wapi?
Yuko nyumbani, nimewaacha.
Ungekuja nao.
Najua watakuja tu.
Na mkwe.
Na mkwe.
Wamekuletea tu zawadi.
Nakula.
Acha kabisa.
Haya, Mungu abariki.
Haya mama, mzaa chema.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu katika maombi ya jana, mtu wa Mungu alisema kwamba kuna vitu ukifika nyumbani huwa unavisikia. Mimi nilikuwa ikifika usiku Sikio lilikuwa linauma kuanzia kwenye paji la uso, sikio mpaka jino, lakini ilifika usiku hivyo vitu sijavisikia tena. Namshukuru Mungu.
Mimi namshinda shetani.
Ehe.
Namshinda shetani.
Una akili sana wewe. Umemshinda shetani.
Namshinda shetani.
Ukamfanyaje?
Nitakuwa tunagombana naye.
Ehe.
Nikamshinda.
Ukamshinda. Ah, kome kweli huyo uliyemshinda. Haya.
Mimi nasema hivi.
Ehe.
Namshukuru Yesu.
Ehe.
Mimi namshukuru, nampenda sana Yesu.
Sana.
Namshinda.
Mnajua kwake huko? Mnapajua kwake? Nyamela.
Nimejua.
Kanatembea kwa mguu kutoka Nyamela. Mnapajua Nyamela? Eh? Hii mwe mnatembea muone. Fikiria bibi huyu anavyotembea umbali mrefu hivi. Hakosi maombi ya Jumaa, Alhamisi, Ijumaa. Na baada anauza unga wa muhogo huyu unayemuona. Si kwamba pesa hana huyo. Umeona katoa na hela ya mlango wa choo 10,000. Kuna watu humu wazima kabisa na akili wanazo, lakini wanajitoaga ufahamu. Unajua Mungu anainua watu kama hawa kutufundisha. Usimuone hivi, ni Mungu amemleta huyo. Awafundishe nini mnaojifanya mmesoma, mna nguvu, mna hela. Yeye hana hela lakini ana akili na anampenda Mungu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Napenda kumshuhudia Bwana Yesu. Mimi mahali hapa nilikuja mwaka jana, ulikuwa mwezi wa 11. Nilikuja mahali hapa nina hali mbaya sana kulingana na mapito ambayo nilikuwa nayapitia. Lakini ninamshukuru Bwana Yesu, afya ambayo amenipa mpaka leo ninasimama mahali hapa. Nilikuwa nikilala kwenye kitanda, kuja kuamka, yani nimezungukwa na maji. Unajua maji kama umemwagiwa maji kitandani, na ndivyo nilivyokuwa nikilala, ninaamka nimezungukwa maji. Lakini sikukata tamaa, nikasema Mungu, jinsi ulivyoniita siwezi nikarudi nyuma hata kidogo, lazima nisonge mbele. Lakini nilimsihi Bwana Yesu. Siku yenyewe ilikuwaga anahubiri mtu wa Mungu, ilikuwaga sijui divine ikoje, lakini alianza kuhubiri mtumishi wa Mungu Kanyambo. Niko kitandani siinuki, mtoto wangu ndio alikuwaga wa kunisogezea maji kila kitu. Lakini nilikuwa nasikiliza kwenye karedio, kwenye simu, nikamwambia Bwana, sasa Bwana, kati ya watu hawa wawili ninaomba unionyeshe yule ambaye umemuita kusudi lako kabisa, niende hapo hapo. Maana yake haya mapito siwezi nikawa nimelala ndani peke yangu, tapokuwa una mimi. Mungu ni mwaminifu, wana wa Mungu. Kati ya watumishi wale wawili, Kanyambo na mtu wa Mungu ambaye amenizaa tena kiroho, nikaambiwa hivi, nenda kwa huyu mtumishi wangu kwenye kanisa la Ukombozi na Urejesho. Nilikuwaka siinuki. Mtoto wangu kipindi hicho alikuwa anasoma darasa la 6, Elisa. Masaa hayo hayo nikamwambia Elisa, mwanangu, Yesu ni mwaminifu, naomba unipe maji nioge. Uende wapi mama? Nikamwambia Mungu amenipa kanisa ambalo nitakaoenda. Wana wa Mungu, Kweli nikapata nguvu, nikainuka, nikaoga mwenyewe, nilikuwaga siinuki. Nikaenda kuoga, nilikuwaga siri hata uji. Mtoto wangu akiniambia mama kula, lakini nikamwambia mimi nitakula tu kulingana na msiba ambao nilikuwa nao, wana wa Mungu. Nilipomaliza kuoga, wana wa Mungu, nikasema Yesu niongoze sasa, maana silijui. Mungu ni mwaminifu. Nilishika ile lame kutoka kule Ukonda Moyo. Angalia sasa, nilikuwa siinuki, lakini nikainuka, nikapata nguvu ya kuja peke yangu. Mmenielewa wana wa Mungu? Niliponyosha hiyo barabara nikamkuta kijana mmoja, na Mungu alikuwa amemwandaa. Yule kijana nilimuuliza, akasema we kijana unaabudia wapi? Akasema ninaabudia huku Ukombozi na Urejesho. Kumbe yule ninamuuliza ndiyo anaabudia hapa. Akanileta mpaka hapa. Nasikia wana wa Mungu, nilipofika mahali hapa, mwana wa Mungu, nataka nikutie moyo ambaye kama umekuja leo, una siku nyingi, una tatizo la siku nyingi, ninakutia moyo, Yesu mahali hapa yupo. Akili yangu nilipoingia kwenye mlango huo, nikakaa kule nyuma. Sasa nikawa naangalia mtumishi ambaye nilikuwa namsikiliza kwenye redio, yukoje? Akili yangu sasa, mbona sauti yake ni kubwa, lakini ambaye amesimama hapo sio mwenyewe. Katika ya mahali hapo pale nimekaa kwenye kiti, nikasikia sauti hizi zikakuna mara hizi. Sauti nyingine ikasema, umetuleta hapa, hakika leo tutoke. Nikasema Yesu nisaidie. Masaa hayo hayo miguu yangu niko kule ikaanza kuungua moto, maana ilikuwa imejaa. Nikaanza kuungua moto, wana wa Mungu, nikatishe mafupi. Sawa, katika ya hapo wana wa Mungu, aliposimama mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Bwana Yesu, ndiyo Roho wa Bwana kaniambia ndiyo huyo huyo mtumishi wangu. Lakini nikasikia tena, tulikuwa tumezoea, sitamsema huyo mtumishi wa Mungu, kule nilikuwa naabudia, yakamsema tulikuwa tumezoea kule kwa mchungaji wetu, maana yule ni wa kwetu, una bahati kuja mahali hapa. Nikasisikia hizo sauti alipoanza tu kuhubiri mwana wa Mungu hapa, mtumishi wa Mungu, mimi kule ninagaragara. Tulipoitwa kusogea mbele, kabla ya kunishika mkono yeye, mimi yani nimeshaanguka zamani mwaka jana. Masaa hayo hayo aliponiwekea mkono kuja kuamka, niko kule, Mama Lucy ananiombea. Mungu ambariki sana Mama Lucy hapo alipo. Nilikuwaga wana wa Mungu, nikianza kutapika, ninatapika nyama. Ninatapika nyama. Ninapotapika nyama zile zinatoka na damu. Ninajikuta niko mahali sehemu ambayo niko nyumba kule nilikozaliwa. Nikate mafupi wana wa Mungu, nikwambie tu kitu ambayo Bwana Yesu alikuwa ameweka ndani yangu, shetani alikuwa kujifukia, ameshashindwa. Ameshashindwa kwa sababu nilikuwa na afya mbaya, nilikuwa sio hivi, nilikuwa na biashara na wafanyakazi ilipukutika, lakini sikukata tamaa. Na wewe nakutia moyo usikate tamaa. Mtu wa Mungu ambaye mnamchezea, nasema ili msikie pamoja na wachungaji. Nasema sio chochote kwa sababu Unajua mtoto wa chuma na yeye ni chuma, kwa hiyo na mimi ni chuma, siogopi chochote. Hata watumishi ambao, mtumishi ambaye nilikuwa naabudia waliniitia kwa wingi, wakaniambia hivi, hivi wewe umeenda kwa Mhemezi? Unajua Mhemezi anatumia Freemason. Nikamwambia hivi yule mtumishi pale nilipokuwa naabudia, nikamwambia hivi, maana wewe kama umeitwa na Mungu, ambacho ninakushauri usipoteze kondoo za watu. Jinsi nilivyo ndio nimeenda huko, sirudi nyuma. Yule mtumishi wa Mungu ninajua ameitwa na nani? Na Mungu aliyeita mbingu na nchi. Na mpaka sasa hivi ameshanichukia, na mimi nikasema siwezi na wala sitarudi nyuma, maana ninajua nimeitwa. Nikutie moyo mwana wa Mungu. Hata mama yangu ameshanitenga, nikasema kaa pembeni. Wadogo zangu ambaye amebakia mmoja akasema wewe ufai, nikakubali. Nikasema mimi na Yesu peke yake, unitenge usinitenge, mimi ninasonga mbele, usirudi nyuma, usirudi nyuma. Hata majirani japokuwa wananifuata mpaka hapa, wanasema ya kwamba tumfate mpaka hapo hapo, mimi sitaogopa. Sawa sawa na neno la Mungu, na wewe usiogope. Unasikia wana wa Mungu? Yesu ni mzuri. Unaniona nilivyo? Nilikuwa mwembamba, nilikuwa nimezeeka, nilikuwa vibaya, nilikuwa vikongwe, lakini Bwana Yesu amenitengeneza. Amenitengeneza kwa ajili ya nani? Ya mtu wa Mungu. Nambariki sana mtu wa Mungu kwa sababu ninajua kwenye ulimwengu wa roho alikuwa ananichunga, ananiombea, ananitoa kuzimu. Nilikuwa kuzimu, nilikuwa nimekufa. Nilikuwa nimekufa kabisa, wana wa Mungu. Nilikuwa nimekufa. Ukilala si mimi, lakini Bwana Yesu ni mwaminifu. Nikutie moyo ambao wanamsema vibaya mtu wa Mungu, ninawaambia mimi kae pembeni. Wakae wapi? Pembeni. Huyu ni mtu wa Mungu, sio wa kuchezea. Ameitwa na Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, na wahakikishia kwa mimi. Mungu awabariki na mtu wa Mungu ambariki, asonge mbele zaidi na zaidi.
Amina. Amina.
Tunapasua na zaidi ya kupasua, tunasonga mbele.
We Mama Eliza unafaa kuwa chawa wewe. We anafaa kuwa chawa eti.
Mimi ninampenda Yesu kwa sababu hata wewe mtu wa Mungu kwa kweli ninajua mapito yangu, kwa sababu unanichunga.
Amina. Amina.
Ninajua ananichunga. Ndio maana ninamheshimu, sitaki hata mazoea.
Amina.
Mwana wa Mungu, unajua ni hivi, hapa hatujaja kukaa.
Haya.
Nalielewa hilo? Hatujaja kufanyaje? Kukaa. Nipende kuambia hivi, tangu nifike hapa, japokuwa nilikuwa mgonjwa, nina kondoo hapa. Nilikuwa naenda naumwa, kuna wengine walikuwa wamezaliwa wa kiroho. Mama Maneno upo? Mama Maneno upo? Mama Maneno ni mtoto wangu wa kiroho. Nilitumwa na Mungu, sikujua anakaa wapi, lakini Roho wa Bwana aliniongoza. Akasema Roho wa Bwana nataka mtoto, lakini nikamwambia pokea mtoto, na sasa hivi ana mtoto na jina niliambiwa nimuite Yakobo. Sawa wana wa Mungu, mimi sitaki kila siku nikalie kiti. Mungu awabariki na wewe mtu wa Mungu akubariki.
Amina. Unafaa kuwa chawa.
Nitaihubiri ya Bwana.
Nitakupa cheo cha uchawa. Anajua kueleza vizuri mpaka anampamba mtu wa Mungu. Wengine hamjawahi hata kunisifu hivyo. Jamani.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Nawapenda na wasalimu kwa jina la Yesu. Kwanza kabisa ninakushukuru mtu wa Mungu, maana wewe ndio umenifanya nionekane tena.
Aliyeokoka.
Ninakushukuru Baba, maana mimi nilikuwa ni mfu ninayetembea, ila kwa wale waliokuwa wakiniona walikuwa wananiona mimi ni mtu, bali mimi nilikuwa ni maiti ninayotembea.
Amina.
Ninasema hivyo kwa sababu kuna maswali mengi nilikuwa najiuliza, lakini majibu yake nilikuwa sijayapata bado. Kuna siku moja Mama Rusi alikuwa na somo la kubomoa madhabahu. Sikujua alikuwa anamaanisha nini. Lakini siku moja nikiwa shambani, baada ya yeye kuhubiri nikiwa shambani, nilisikia sauti ikiniambia, toka hapo ulipo, rudi kwenu. Nikageuka nyuma nikaangalia ni nani anayenisemesha, sikuona mtu. Ikajirudia tena, toka hapo ulipo, rudi kwenu. Sauti nyingine ikaniambia, je, unapotoka na unakokwenda vipi? Umepima ulikotoka na ulikokuwa? Unakokwenda ni hapana. Lakini nililetewa madhabahu, lakini nikaletewa vitu ambavyo vilikuwa vinaabudiwa upande wa kwao mama, na vile ambavyo nilivikuta kwa mama akiviabudu. Ilikuwepo kondoo, mbuzi, kulikuwa na kiti, kulikuwa na mashuka, yani mavitu mengi. Nikiwa hapo hapo shambani nikawa ninawaza, mbona hivi vitu ninaviletewa mama alikuwa navyo? Hapo Mama Rusi tayari alikuwa ameshahubiri hilo somo. Nilikaa sikupata majibu, kwa baadaye nilitoka nikaja nikapata fahamu ya kukumbuka kwamba hiki kitu kilihubiriwa na Mama Rusi, ila nikamshukuru Mungu. Kuna maswali mengine ambayo nilikuwa najiuliza lakini nilikuwa sijapata majibu yake. Ninashukuru mtu wa Mungu leo ambacho nilikuwa ninajiuliza kwa muda mrefu sana, leo kakihubiri asubuhi pata ufahamu. Kifungua kinywa. Alisema ya kwamba kuna vitu ambavyo vinatutesa lakini hatujui vinaanzaje, vilitokea wapi. Vile vitu vinakuwa vinapata ukoo, uzazi hadi vizazi. Na nikiangalia kweli upande wa kwao mama, bibi yangu alikuwa ni kiziwi, mama zangu wawili walikuwa ni viziwi, bibi yangu alikuwa na mtoto mmoja mpaka amezeeka akiwa na mtoto mmoja. Mamangu mkubwa mpaka amekuwa mtu mzima, ameelekea kwenye uzee, hajabahatika kupata mtoto. Nikawa ninawaza hii kumbe ndicho kinachosumbua sana. Na ukiangalia kwa upande wa kwao mama, hakuna ambaye alibahatika kusema kwamba ana elimu ya juu zaidi ya la saba. Sizalilishi, ila ninaongea kitu ambacho kipo na kinatesa. Na nilikuwa ninawaza sasa hiki ni kitu gani? Kumbe ni ile madhabahu ambayo walikuwa wakiabudu, ina ile kushikilia vitu. Sasa mtu wa Mungu leo alipokuja kuhubiri lile somo, nikasema hakika Mungu anaweza. Kwa kila ambacho nilikuwa najiuliza kwa muda mrefu, leo nimepata majibu yake. Na kuna ile kulisi magonjwa, mtu wa Mungu na leo amegusia. Mama alikuwa akiumwa miguu, bibi alikuwa akiumwa miguu, babu alikuwa akiumwa miguu, na mimi nilikuwa imeshanikamata hiyo hali ya kuumwa miguu. Nikawa ninawaza hiki kitu kinasababishwa na nini, lakini nilikuwa sijapata majibu. Ninamshukuru mtu wa Mungu kwa kuwa leo ameleta mafunuo, nikakumbuka hakika Mungu anafanya na anatenda.
Amina.
Na vile vile kuna siku moja nakumbuka niliugua huu mguu wa kushoto nikiwa huku, mguu wa kulia, nikamwambia pale nyumbani, mama naye akasema mimi mwenyewe hapa nimevimba, siwezi kutembea. Nikasema mimi nina tatizo, nakimbilia kwa mama naye ana tatizo, je, mwenye kumsaidia ni nani? Nikamwambia kaka, mimi ninaumwa mguu.
Lakini kwa kuwa Mungu ana makusudi na mimi, kaka hajawahi kukanyaga kanisa na wala hajui mlango wa kanisa. Aliniambia, mimi dada, nitawezaje kukwambia dawa wakati wewe ulishaokoka? Wewe tumia neno la Mungu hilo hilo. Nikasema asante Yesu, umeshaanza kuwafungua. Lakini sasa hivi wamekuwa wakipata matatizo, wanakumbuka kwamba yupo na fulani. Na ilikuwa imeshafikia mahala baba, kwa kweli acha niseme, leo ni mwaka wa 3 nilikuwa nimeogopa kwenda nyumbani. Kwa sababu ilikuwa kila mwezi msiba, kila mwezi msiba. Kwa wakati mwingine msiba mmoja, misiba mwezi mmoja misiba mitatu minne. Mpaka ikafika mahala nyumbani siendi, wakipiga simu za msibani siendi, wanasema tuma mchango situmi, wanasema kuna siku tunaenda kujenga makaburi situmi. Ikafikia mahala wakanitenga nyumbani, wakasema huyu sisi si wa kwetu, alikuwa ni wa kwetu kipindi kile hajaolewa, leo ameolewa, sio mtoto wetu. Lakini ninamshukuru Mungu kupitia mafundisho ya mtu wa Mungu, usijiungamanishe na zile madhabahu. Onekana na kimwili wakijua ya kwamba huyu ni mwenzetu, lakini kiroho uko tofauti na wao. Hiyo siku nilikuwa nikiumwa mguu, niliingia ndani nikamwambia Mungu, leo kwa kuwa umenionyesha kile ambacho kinatesa ukoo wangu, leo ninakivunja. Nikampigia simu mama, nikamuuliza, mama unaumwa mguu gani? Akaniambia ni wa kulia. Na mimi nikiangalia naumwa wa kulia. Nikamuuliza, na bibi anaumwa mguu gani? Wa kulia. Nikamwambia haya. Nilimuuliza, mama uko wapi? Uko nje, uko ndani? Akasema niko nje. Nikamwambia naomba uingie ndani, sababu pale nje kulikuwa na watu wengi na pia kulikuwa na makelele, na pale nyumbani hamna mtu ambaye ameokoka. Mimi ndo wa kwanza kuokoka na ni wa pili kuzaliwa, ila ni wa kwanza kuokoka. Aliingia ndani, nikamuuliza, mama uko tayari kuokoka? Akasema yatosha. Make kama kwa waganga nimezunguka, waganga wanamwambia toa tofali zilizokuwepo nyumbani anapeleka kwa waganga ili apate kupona. Bati anapeleka kwa waganga, simenti anapeleka kwa waganga, mpaka imefikia nyumbani sasa ikawa ni too much, yani hapaeleweki. Nikamwambia sasa, kwa kuwa umekiri kwa kinywa chako na kwenda kukusalisha sala ya toba, rudia kwa maneno haya nitakayokuambia. Nilimsalisha sala ya toba. Baada ya pale nikamwambia tulia nikuombee. Nilimuombea, alikuwa hatembei. Kesho yake sikumpigia simu. Siku iliyofuata alipiga yeye mwenyewe akaniambia, Mungu uliye naye ni Mungu mkuu, mimi mguu umepona na leo nimeenda shamba.
Amina.
Hivyo wana wa Mungu, ni vitu vingi vinavyotutesa lakini hatujui chanzo chake ni nini. Chunguza ukoo wako ulikozaliwa. Kuna vitu ambavyo viko chini mizizini, tunatakiwa tuvichimbue. Ikiwa wewe umefika mahali hapa na neno umelifundishwa, wewe ndio utakayekuwa mlango wa kufungua ukoo wako. Wewe ndio utakayekuwa mlango wa kuokoa wale watu ambao walikuwa wametekwa. Unawaona kimwili wapo, kumbe wako kuzimuni. Tumia huo ufunguo kufungua hiyo kuzimu ikapate kuwatapika walioko kuzimuni, ili wakapate kuokoka, na Mungu awabariki.
Amina.